Karibuni tena siku ya leo kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu kupitia hili juma la uwakili. Na tumetembea, ni masomo yamekuwa masomo mazuri, na kwa ambao pengine hatukuwepo jana nadhani, na jana sikuwepo jana, ya nadhani madam ndiye hakuwepo. Lakini jana tulikuwa na somo zuri sana, tulikuwa tunasema hivi, kufanywa matajiri kwa umaskini wa nani? Kwa umaskini wa Yesu. Kwamba tumefanywa matajiri kwa umaskini wa Yesu. Na tukaona kwamba umaskini wa Yesu sio umaskini wa kukosa pesa, sio umaskini wa kukosa sehemu ya kulala, au sio umaskini wa kuwa na nguo moja. Hapana, ni umaskini wa kufanyika mwili. Yaani yeye alikuwa Mungu lakini akafanyika nani? Akafanyika mwili kama sisi. Kwa hiyo akadharauliwa, akawa anachoka, akawa analala, akawa anakula, akawa anasinzia, na hatimaye akaenda kule Kalvari, akaenda kufa. Na sasa maana yake ni kwamba huo ndio umaskini ambao unaongelewa katika Biblia unaposoma kitabu cha Korinto wa pili na ile sura 8 na mstari wa 9. Kwa umaskini huo uliofanyika akatufanya tukawa matajiri. Matajiri gani sasa? Matajiri wa kuweza kushinda dhambi. Pale ambapo Yesu alikufa pale msalabani, alitupatia uwezo wa kushinda dhambi. Ambapo tunampokea, anatupatia Roho wake Mtakatifu. Na baada ya kutupatia Roho wake Mtakatifu, basi kumbe tunaweza tukashinda dhambi. Yaani pale ambapo kuna roho fulani ndani yako inakuambia kwamba ukaibe au useme uongo, ni dhahiri kwamba ni roho wa shetani ndio yuko. Lakini pale ambapo utaweza kumpokea Roho Mtakatifu, hapo ndipo ambapo ataweza kusaidia kwa ajili ya kutubu dhambi ambazo unazitenda au kukupatia uwezo wa kushinda dhambi. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ina uwezo wa kusafisha dhambi na ikaweza kumtakasa mtu. Kwa hiyo, na ndio maana Paulo wakati fulani anasema hivi, kama Yesu asingekufa pale msalabani, basi hata injili yetu ni bure. Kwa sababu injili inapata nguvu kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani na akaweza kufa na akafufuka tena. Kwa hiyo shetani akashindwa. Bwana ni mwema na wakati wote. Huu ndio utajiri. Na utajiri tukasema kwamba kuna vitu vitatu vya utajiri. Jambo la kwanza ni kurejeshewa tabia ya Mungu. Halo, tabia ya Mungu ni tabia ya utakatifu. Jambo la pili ni kupewa ufalme. Mahali fulani katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 20-21, akawa anawaambia Mafarisayo kwamba msitafute ufalme huku na kule, bali ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Haleluya. Ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Kumbe maana yake ni kwamba baada ya kuwa mmekuja Yesu akaturejeshea ufalme ambao tulikuwa tumeshaachana nao kuanzia kipindi kile cha Mwanzo sura ya 3, pale ambapo mwanadamu aliweza kuingia wapi? Dhambini. Lakini pia kitu cha tatu, tukapewa kuishi maisha ya milele. Haleluya. Yaani hata kama tukifa, tujapokuwa tumekufa tutafufuka. Haleluya. Tujapokuwa tumekufa tutafufuka. Kumbe huo ndio utajiri ambao tumepewa. Pamoja na kwamba hata utajiri wa mali, lakini cha msingi ni kwamba Mathayo 6:35 anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Haingii akilini kwamba Yesu alikuja hapa duniani akafa pale msalabani ili tuweze kuwa matajiri wa magari. Haingii akilini na ni kufuru kabisa. Ni kwamba alimekuja ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kuishi milele. Tulipoteza uwezo wa kuishi milele, hivyo amekuja ili tuweze kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikukaribisha katika somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo ambalo linasema kutoa zaidi ya hitaji. Hello. Kutoa zaidi ya hitaji. Siku ya leo tunaenda kuangalia kitabu kimoja tu. Yaani mafungu mengi tutasoma kitabu hiki. Ni kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Kutoka. Siku ya leo tutajifunza zaidi hapo kitabu cha Kutoka. Na tutaangalia sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini pia baadaye tutamalizia na ile sura ya 36 na mstari wa 5 na wa 6. Hapo ndipo tutajikita siku ya leo. Kutoa zaidi ya hitaji. Nikaribisha katika somo hili la pekee ambalo likiwa ni somo la 7 katika mfululizo wa masomo haya ya uwakili ambayo yanasema kutoa vyote kwa Yesu. Kutoa vyote kwa Yesu. Na anasema kutoa zaidi ya hitaji. Ni kutoa gani huku? Kutoa gani huku? Wapo watu fulani ambao tunawajifunza siku ya leo.
Hii ni jamii ya Waisraeli kabla hawajawa taifa. Kumbuka kwamba wamekuja kuwa taifa baada ya kushinda pale Kanaani. Wakakaa pale Kanaani, hapo ndipo ambapo wakawa taifa. Kipindi ambacho wakiwa Misri, hiyo ilikuwa tu ni ukoo fulani hivi, ni jamii fulani hivi. Mungu akaweza kuipitisha katika jangwa katika muda wa miaka 40 ili waweze kwanza kutengemaa kuwa taifa baadaye, lakini pia kuweza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Kipindi ambacho wameingia Misri, wamekutana ibada za kutosha za miungu. Kwa hiyo wakati fulani katika vichwa vya Waisraeli habari za ibada kwa Mungu ikatoweka. Ndipo ambapo Mungu akahitaji aweze kuwapitisha Waisraeli pale katika jangwa na aweze kuwapitisha kwa muda mrefu. Wakati fulani anasema kwamba kama ni kwa kutembea kule kutoka Misri hadi Kanaani, inawezekana ingekuwa ni wiki moja tu kama ni kwa kutembea. Kwa nini wenyewe walipita miaka 40? Ni kwa sababu kumbuka, waliofika Kadesh Barnea bado wakaonekana kwamba bado wana mioyo migumu, bado hawajamfahamu Mungu wa mbinguni. Wakahitaji kwanza waweze kufundishwa na Mungu. Kumbe Mungu akawafundisha ibada wakiwa jangwani. Haleluya. Sasa kipindi wakiwa jangwani, swala la ibada likaingizwa, na hilo swala la ibada ni kupitia hema la kukutania. Ujenzi uweze kufanyika. Na utafanyikaje huu ujenzi? Kwa sababu watu wametoka Misri, hawana chochote, hawana pesa yoyote, hawana mali yoyote, wametoka Misri. Na Mungu anahitaji kukaa katikati yao. Soma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Mungu anahitaji kukaa katikati ya watu wa hawa wa Israeli. Je, atafanyaje kukaa katikati yao? Atafanyaje? Kwa sababu hii ni kwamba ni kwa sababu Waisraeli tayari walikuwa wameshampoteza Mungu wa mbinguni. Katika vichwa vya Israeli bado hakuna Mungu kabisa. Ndio maana utaona ameongoza vizuri kuvuka bahari ya Shamu, lakini anafika sehemu bado anamuasi Mungu. Bado anafanya ibada za kutosha za sanamu. Kumbe bado vichwa vilikuwa ni empty kabisa, havimuelewi Mungu wa mbinguni. Mungu akahitaji kwamba anataka wafundishe. Hii ni kupitia kumfanyia ibada katika hema ya kukutania. Hii hema ya kukutania lazima ingeweza kujengwa. Kusoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8, hebu tuanze kusoma hapo. Kitabu cha Kutoka 25 na mstari wa 8.
Kutoka 25:8 inasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo mfano wa maskani.
Mstari wa 8, ndiyo. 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 Hebu ishia hapo. Nao wanifanyie patakatifu, nipate kukaa kati yao. Musa anaambiwa hapa ni Sinai, mlima Sinai. Walitembea kutoka kule Misri hadi pale Sinai takriban miezi 10 na siku 11. Wakatembea. Waliofika hapo Sinai kuanzia kutoka 19, hapo ndipo ambapo unaona kuna mchakato wa Mungu kukutana na wana wa Israeli. Na baada hapo wanapewa amri 10 za Mungu. Musa anapanda mlima Sinai, anapewa amri 10, anawashushia wana wa Israeli. Na kipindi chote hicho kuanzia kutoka 19, 20, 21 hadi 25 hapo bado wapo Sinai. Wamekaa Sinai muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo Sinai, katika mlima Sinai ndipo ambapo hata maneno Musa ameambiwa akiwa hapo mlima Sinai, nao wanijengee patakatifu nipate kukaa kati yao. Watajengaje sasa? Lazima waweze kujitoa. Hebu anza mstari wa kwanza.
Inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia,
Ndiyo. Bwana akanena na Musa akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba
waambie wana wa Israeli kwamba,
wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
hebu ishia hapo kwanza, wanitwalie sadaka kila mtu ambavyo moyo wake wampa kufanyeje? Wampa kupenda. Kila mtu ambavyo moyo wake wampa kupenda. Hebu chukua hili. Ni kwamba wana wa Israeli waliambiwa kwamba wasisurutishwe kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa ajili ya kujenga hema ya kukutania, kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana, kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana. Mungu akawaambia kwamba Musa asiwalazimishe wana wa Israeli, ila waweze kutoa kwa kila mtu dhamiri yake mwenyewe, asiweze kulazimishwa. Hilo ndio jambo la pekee sana ambalo tunajifunza kwamba kutoa zaidi ya hitaji. Hawa watu ambao walitoa zaidi ya hitaji ni kwamba hawakulazimishwa. Hebu tuendelee.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu,
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo ni sadaka ambazo sasa atazipokea. Ndiyo.
Na fedha,
Kabla hujaendelea, kumbuka kwamba hao watu wametoka Misri, wametoka utumwani, hata vitu hivyo hawana. Lakini kuna kipindi ukisoma Kutoka 12 ambapo Mungu alimwambia Musa kwamba awaambie waombe vitu kwa majirani wao Misri. Ndivyo ambavyo wakaomba vitu kwa majirani zao Misri. Hivyo hivyo vitu waliondoka navyo katika safari. Kumbe kuna baadhi ya vitu walikuwa navyo ambavyo walivichukua kwa majirani zao Misri. Lakini hapo Mungu anawaomba vitu vingi sana. Lakini kumbuka ni kwamba Mungu hawezi kuomba kitu ambacho hauna. Kwa hiyo anawaomba. Kitu cha kwanza ni dhahabu. Dhahabu kwa ajili ya kutumika katika hema ya kukutania. Na baadaye utaona ujenzi wake. Dhahabu ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuonyesha uungu. Yaani ambapo ilikuwa inatumika katika hema ya kukutania, ilikuwa inaonyesha uungu. Kwa hiyo sehemu zote, kwa mfano kama sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa linasakafiwa huku juu inawekewa dhahabu, ikionyesha kwamba pale kuna utakatifu, kuna sheria ya Bwana. Pale sehemu ile ilikuwa takatifu. Hata pia katika kiti cha rehema juu pale kwenye sanduku la agano ilikuwa ni dhahabu tupu. Kumbe hapo ilikuwa inaonyesha ni mambo ya, ni sehemu ya Mungu peke yake, ni sehemu ya uungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau
Na fedha ndiyo, na shaba ndiyo, ndiyo. Hebu tuishie hapo. Shaba ilikuwa inatumika pia, kwa mfano, kwenye hema ya kukutania, kwenye ua wa nje kulikuwa na madhabahu ya shaba, ambapo shaba kiuhalisia ilikuwa inaonyesha kwamba ni kuchanganyikana kwa uungu wa uungu na ubinadamu. Yaani kwamba Yesu atashuka, atakuwa Mungu hapo hapo, lakini pia atakuwa na mwanadamu hapo hapo. Ndiyo. Tuendelee.
na za rangi nyekundu
Ndiyo. Nyekundu ambayo ilikuwa inatumika kama kuonyesha damu ya Yesu. Na ndio maana sasa kadri tunavyoenda kujifunza hapo utaona kwamba hizo zote zilikuwa zinamwaksi Yesu. Yaani hizo zote zilikuwa zinaenda kumpoint Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
na nguo za kitani safi
Nguo za kitani safi, hizi ni nyeupe ambazo zilikuwa zinatumika katika kuzungushia ua wa nje, zinazungushia hema la kukutania. Kumbe nje kote kulikuwa kunakuwa na kitani safi ambacho kinamaanisha kwamba wakati mtu akija kutubu dhambi yake kwa kuhani, anapita katika hilo lango ambalo limezungushiwa na kitani cheupe. Akipita akija hapa anatubu dhambi zake. Akitoka maana yake ni kwamba amesamehewa, ametoka akiwa nini? Akiwa safi. Tuendelee.
na asema zambarau na rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo dume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita
Ndiyo. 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 Ndiyo, miti ya mshita ambayo ilikuwa inatumika pia kwenye nguzo, pia kwenye nguzo ya hema. Mshita ulitumika kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulikuwa unaweza kuhimili kwa muda mrefu. Ulikuwa huwezi ukaoza hivi hivi kwa sababu waliutengeneza kwa maana kwamba wanabeba, kipindi wanasafiri wanabeba hilo hema, na wanakadiria kwamba ilikuwa ni kwa urefu haizidi futi 55 na kwa upana haizidi futi 18. Sasa sijajua hii hapa kuanzia hapa hadi pale ni futi ngapi kimakadirio.
mita 10
Kwa hiyo hema ilikuwa ni futi 55 kwa urefu, lakini pia na futi 18 kwa upana. Kwa hiyo miti ya mshita pia ilikuwepo. Kwa ilikuwepo pale, lakini pia kwenye kona zote ilikuwepo miti ya mshita ambayo ilikuwa inaweza kuhimili kwa muda mrefu. Kwa hiyo walitembea kwa muda wote miaka 40 yote wakiwa wanatumia hiyo hema hiyo hiyo, hawajawahi kubadilisha chochote. Ndio, tuendelee.
na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani.
Ndio. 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 Hayo ni mavazi ya kuhani ambayo angevaa, na hivyo pamoja na kifuko cha kifuani. Ndio.
Nao na wanifanyie patakatifu.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa tuishie hapo. Kwa sasa hivyo ndivyo ambavyo Mungu alimwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli waweze kunipatia vitu hivyo kwa kila mtu kwa moyo wa kufanyeje? Wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kushangaza ni kwamba hawa watu walitoa vitu vikao vingi, na hadi wanawake wakao wanashona baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuvishona.
Yaani walijitoa kwa kiasi kikubwa, kutoa zaidi ya hitaji. Ndio somo letu la leo. Pamoja kwamba kulikuwa na vitu vingi vya mahitaji, lakini cha kushangaza ni kwamba wakatoa zaidi ya hitaji. Unajua, nikashangaa jambo moja. Hivi ishawahi kufika kipindi ambacho mkatoa hapa kanisani mpaka kiongozi akasema kwamba imetosha? Eti ishawahi kufika kweli? Au katika kanisa letu la Wasabato, je, ishawahi kuonekana hivyo kwamba zaka zimetolewa na sadaka zimeenda conference mpaka conference imesema kwamba aisee, hao wamevuka kiwango na wamepita parefu sana? Ishawahi kutokea? Japo kwenye baadhi ya mitaa kuna zaka wage nafikia na wage nafikia na wage napita. Lakini kwenye michango hii ya kawaida, kwa mfano kama jambo kama hili, je, wage nafikia kwamba mpaka mchungaji aseme kwamba kwa kweli jamani tumejitoa, hebu tusilete tena. Sasa nikashangaa naposoma kitabu cha Kutoka ni kwamba ilifika kipindi ni mpaka wale wajenzi wale mafundi kwa sababu walikuwa kuna mtu alikuwa ameteuliwa. Ukisoma ile Kutoka, hebu tusome 36 mstari wa kwanza. Alikuwa ameteuliwa kujenga ile hekalu. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja wanampatia, watu wanakuja wanampatia vitu, ni mpaka mtu akaja kushtuka akakuta vitu viko vingi sana. Hebu anza hapo moja.
36 Kutoka.
Moja, ndio.
Basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima, ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama haya yote Bwana aliyoyaagiza.
Ndio. Hebu ishi hapo. Kwa hiyo hao ndio ambao umetumika katika kujenga hema la kukutania ambalo lilitembea kote kipindi cha Wanaisraeli wakiwa jangwani. Sasa hao watu wakawa wanaendelea na ujenzi wao mpaka wakafikia kipindi watu wanaendelea kuleta vitu, wanaendelea kuleta vitu mpaka ikafikia kipindi wakaona vitu vimejaa. Hebu anza 5.
Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana ameagiza.
Watu wameleta vitu vingi sana, ndio.
Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nishangaza sana kauli hiyo. Yaani mpaka Musa akatangaza, akatoa amri kote, watu wote wakaambiwa hapana kuleta. Yaani ni katakata, hapana kuleta tena kwa sababu vitu vimekuwa vingi. Ni moyo namna gani huo? Nakumbuka hawakulazimishwa. Sasa jambo la pekee ni kwamba, au jambo la kushangaza ni kwamba siku hizi watu wanakuta wanalazimishwa, lakini vitu havifikii. Hadi tunapeana magoli. Hao hawakupeana magoli yoyote. Ila kila mtu alitoa kwa moyo wa kupenda. Ukisoma hiyo 25 na ukasoma pale 34 na kuendelea pale, utaona magari ambavyo walitoa vitu. 30, pia 32 hapo wametoa vitu vya kutosha sana. Hadi mimi nikashangaa sana. Hao watu wanahitajia kipindi hiki. Mahali fulani katika kauli Mama White akasema kwamba ni kweli ni kwamba Wanaisraeli walimwasi sana Mungu. Na hata hivyo tunajifunza kwamba tusimwasi Mungu, lakini pia sehemu ambayo walimfurahisha Mungu na walifanya ibada nzuri kwa Mungu, lazima pia tuichukue na tuipongeze. Haleluya. Lazima tuichukue hiyo pia tuitumie. Wapi ambapo washiriki kama hawa waweze kupatikana katika kanisa la leo? Mpaka ambapo mzee atafika aseme kwamba kwa kweli watu wa Mungu imetosha. Hii ni wa kutokana na Roho Mtakatifu tukutujaza. Ni kujitoa nafsi, kama ambavyo tunasema kwamba ni vitu vyote kwa Yesu. Tutoe hadi nafsi zetu. Kama tukitoa nafsi zetu, hapo ndipo ambapo hata viongozi wa kanisa hawateseka kwa ajili ya kutumia michango ya kanisa. Nimependa sana nukuu moja. Kwa nukuu moja tutaisoma hapa. Napenda sana nukuu moja. Hebu mzee angalia hapo, kuna kitabu humo cha manabii na cha wazee na manabii. Humo kwenye nani katikati. Kipo, hebu fungua ukurasa wa 359 kwenye sura ya hema ya kukutania na kazi zake. Ni page 359. Sehemu ambayo nimeiandikia, nimeichorea hivi. Tusome hapo nukuu. Ndio. Hebu anza kusoma hapo pole pole.
Inasema wote wanaopenda ibada kwa Mungu
Wote wanaopenda ibada kwa nani? Kwa Mungu, ndio.
na kuthamini baraka ya uwepo wake mtakatifu
Na kuthamini baraka ya uwepo wake mtakatifu.
watadhihirisha roho kama hii ya kujitolea katika kutayarisha nyumba ambamo ataweza kukutana nao.
Ndio. Ndio. Hebu ishi hapo kwanza. Naomba niulize swali.
Amesema watu ambao kama wana ibada ya kweli watadhihirisha mfano kama huo upi? Hiyo peji ni ya peji ambayo inaongelea habari za hema ya kukutania ya ujenzi. Ni hii ambayo walikuwa wanatoa zaidi ya kiwango, wanatoa zaidi ya uwezo. Hiyo sasa niulize kwamba hivi kama mtu hautoi michango ya kanisa, je, kweli unathamini ibada? Hapa anasema kwamba kama mtu anathamini ibada na anaguswa na uwepo wa Mungu ndani yake, lazima aweze kujihusisha katika kumtolea Bwana kwa ajili ya ujenzi wa hekalu kama hili. Hebu tuendelee.
Watatamani kumletea Bwana sadaka ya vitu bora kabisa walivyo navyo.
Sadaka ya vitu bora. Hawatachukua vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, umepata pesa, kwanza unataka kufanyia kwanza mahemezi kwanza, ikibaki ndio ulete kanisani. Hawatafanya hivyo. Wenyewe wakipata pesa yoyote watachukua ile fungu la kumi, watatenga ya kwanza kabisa, ndipo ambapo wataenda kufanya mahemezi. Hawatafanya ya mwisho pesa ya kanisa au pesa ya Mungu. Ndiyo, tuendelee.
Nyumba iliyojengwa kwa ajili ya Mungu haipaswi iachwe ikiwa na deni,
Ndiyo. Hai, nikaogopa. Yaani nyumba iliyojengwa kwa ajili ya Mungu haipaswi kuachwa ikiwa na deni. Tumalizie.
kwa kuwa kwa kufanya hivyo Mungu anafedheheshwa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sio amina. Kama nyumba ya ibada ikiachwa ikiwa na deni, Mungu anafedheheshwa. Deni gani hilo? Eti deni gani hilo? Hilo deni hilo ambalo mmelimaanisha hapo. Ni lipi hilo? Eti ni lipi hilo?
Kukamilishwa kwa
Pasipo kukamilisha. Yaani tunatoa sehemu fulani, alafu tunaacha, tunaenda kukaa muda mrefu, alafu hatujakamilisha. Mungu anafedheheshwa sana na jambo kama hilo. Kwa sababu majumba yetu tumeyajenga vizuri, tumejitahidi. Mungu anasema kwamba kama tungechukua nyumba za ibada zikawa kama nyumba zetu binafsi, halo, ilikuwa imeshamalizika. Na kwa bahati pekee nilikuwa sijui siku jana mchungaji anasema kwamba mlipata ufadhili wa kuanza. Hiyo ni bahati ya pekee. Sasa kwa kumalizia, hebu tujitoe kwa moyo wa kupenda kama ambavyo Israeli walitoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa siku ya leo. Sio maliza hapo kusoma au hujamalizia?
bado kidogo.
Haya, maliza.
Kiasi kinachotosha kukamilisha kazi hiyo lazima kitolewe kwa hiari, ili watendakazi waweze kusema kama walivyosema wajenzi wa hema ya kukutania, basi watu wasilete tena matoleo.
Ndiyo, kwa hiari. Ndiyo. Yaani watendakazi waseme. Ni mpaka mchungaji asimame hapa aseme, kwa kweli washiriki, hebu tuache kuleta matoleo kwa sababu tumeshamaliza, yani tumetoa pesa hadi ya rangi na kila kitu tumemaliza. Hebu tuachie hapo kwanza. Lazima tufikie sehemu kama hiyo. Tunahitaji watu kama Israeli ambao wataweza kutoa zaidi ya hitaji ambalo lilikuwa linahitajika. Ni jambo gumu sana kufanya hivyo, ni jambo gumu sana, lakini kwa neema ya Bwana, lakini kwa uongozi wa Mungu mwenyewe, lakini kwa kutambua Yesu Kristo kwamba alikuja kwa maskini ili tuweze kuwa matajiri, tutaweza kutoa. Hii ni kwa kujua tu ya kwamba maisha yetu ni ya Mungu. Hii ni ya kujua kwamba maisha yetu ametupatia Mungu. Hii ni shukrani ambayo wana Israeli walitoa kwa sababu waliweza kutolewa Misri, waliweza kuvukishwa bahari ya Shamu. Ni mara ngapi ambapo Mungu amekutendea mema, hata kwa afya tulio nao sasa hivi, hata kwa chakula ambacho tumekipata leo mchana, kwa chakula ambacho utakipata leo usiku, inawezekana usingekipata, hata kwa pumzi ambayo anakupatia, lazima uweze kushukuru, uweze kutoa zaidi ya hitaji. Yaani wakati fulani hata kama ukitoa ambacho, hata kama ukitoa iishe, kile kitu kiishe ndani yako, je, unajua kwamba utakufa? Hata kama ukifa. Na ndio maana yule mama wa Sarepta hakujali hivyo. Yaani yeye alijua kwamba atakufa. Lakini cha pekee ni kwamba alijua kwamba huyu nabii wa Mungu, kwa sababu alikuwa ameshaanza kufundishwa tayari na walikuwa wanaelewa vizuri. Lazima tuweze kupata watu ambao wanaelewa mafundisho ya kanisa vizuri na wanaelewa Biblia na wanajua kwamba hata kama wakipata njaa kiasi gani, hata kama mtoto amehitaji karo, kama hiyo pesa ni zaka na sadaka, lazima aweze kutoa zaka na sadaka. Ni afadhali hata mtoto aweze kurudishwa Aweze kusoma masomo, lakini Bwana aweze kurejesha kilicho chake. Hao ndio ambao tunahitaji, kwa sababu masomo ni kitu gani? Mungu ndiye ambaye anamwezesha huyo mtoto anasoma. Mungu ndiye ambaye anawezesha biashara yako inaendelea. Tunahitaji watu wa kutoa zaidi ya hitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo lazima moyo wako, moyo wangu binafsi ukusudie kutoa zaidi ya hitaji. Ukusudie kutoa kitu kikubwa ambacho nina uwezo nacho. Haleluya. Tuweze kusimama. Tupate ombi fupi la kumaliza. Alafu nitakaribisha utaratibu mwingine wa kuendelea na maombi. Tuombe. Baba yetu wa milele, mtakatifu wa takatifu, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Umetuongoza tena siku ya leo, tumejifunza kutoa zaidi ya hitaji. Katuongoze kama ambavyo Israeli waliweza kutoa mpaka Musa akasema kwamba hebu msitoe tena. Tunatamani kanisa la Sabato Mrijo likafikie kiwango hicho mpaka ambapo mchungaji atasimama au mzee wa kanisa aseme kwamba kwa kweli washiriki mmenifurahisha sana kwa sababu mmetoa zaidi ya hitaji. Kwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa kutambua kwamba maisha yetu ni ya kwako, hapo ndipo ambapo tutaweza kutoa kile tulicho nacho. Tuombe tukiamini kwa jina la Yesu, amina.